Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo basi tunaanza kwa kuliangalia somo la kwanza. Hapa tunakutana na Wagalatia wakikoromewa na Paulo. Paulo anawaonya vikali. Hii ni kwa sababu wanamkosea Mungu adabu na kukosa shukrani. Wao walianza vizuri, walikuwa watu wa imani sana, na kweli waliweza kubarikiwa sana na Mungu kwa ile imani walioonyesha mwanzoni. Mungu aliwajalia neema nyingi sana, lakini basi ilifika mahali wakasahau, wakaanza kufikiri kwamba neema walizozipata zilitokana na nguvu zao wenyewe, juhudi zao wenyewe, kushika sheria ya Musa. Paulo anawaambia ni kwa imani. Isingekuwa imani, nguvu zenu isingewafikisha mahali popote. Anachosema Paulo ni cha muhimu pia kwetu, ndugu zangu. Wapo wengi wetu unakuta mwanzoni tupo watu wa sala, tulianza watu wa sala kweli, tukaanza tukanyenyekea mbele ya Mungu, lakini baadaye Mungu akatupa mafanikio, alafu baadaye tukaanza kumsahau Mungu, tukawa tunamtupa Mungu pembeni kana kwamba kile tunachokifurahia tumekipata kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Leo Paulo anatukumbusha kwamba chochote kile tulichoomba kwa Mungu tujue ni Mungu ametujalia. Tusianze kujivuna kana kwamba ni nguvu zetu sisi wenyewe. Tutajikuta tukijilaani au tukijichonganisha na Mungu. Mfano, kabla ya mtihani, mfano mzuri huu. Kabla ya mtihani wapo watu wengi wanasali sana, wanapiga magoti, wanaanza novena, wanamuomba Mungu, lakini baada ya mtihani Mungu hawakumbukwi. Ni wachache sana wanamkumbuka Mungu baada ya mtihani. Maana mtu anaanza unaongea kana kwamba vile ni yeye, nguvu zote ni za kwake. Hili ni angalizo na kwetu ndugu zangu, hasa sisi tuliofanikiwa. Inabidi kujiangalia ni kwa namna gani ninamtupa Mungu pembeni. Napokataa kusali rozari hasa kwa kipindi hiki, ni kumsahau Mama Maria ambaye kila wakati wa shida huja mbele yetu. Tunajivuna kwamba kwa nguvu zetu ndiyo tumeweza kuwa jinsi tulivyo. Hapana, tuache kumhuzunisha Mungu kiasi hiki. Kila mmoja aone huruma kwa dhambi zake yeye mwenyewe, aone jinsi gani Mungu alivyomhurumia akamtoa kwenye dimbwi la dhambi, akaweza kurudi katika hali njema na akaweza kuwa tena mzuri. Tujinyenyekeshe, tukiri uwezo wa Mungu uliotusaidia. Katika Injili tunakutana na Yesu akituambia kwamba tusali tukiomba. Ni kweli kuomba kwahitaji subira na unyenyekevu mkubwa. Lazima tujifunze kwenda mbele ya Mungu tukiwa na subira na unyenyekevu. Tumwambie pia Mungu, timiza matakwa yako, timiza mapenzi yako ulionayo juu yetu. Wengi wetu tunakosa subira, ndugu zangu. Tunataka tukiomba dakika hii tupate saa hiyo hiyo. Nishawahi kusema kuna watu wanasali sala kama za mtego wa ndege. Nataka ukishasali tege pale, ukirudi ukute ndege ameshakamata. Kwa kweli sala zetu sio kama za mtego wa ndege. Alafu tunakosa tena unyenyekevu. Pengine hata wakati wa tunaomba tunakosa tena unyenyekevu. Tukienda kwa Mungu tunataka kumpangia anachopaswa kutupa. Tuwe kama kina Mama Teresa Calcutta au kina Mtakatifu Francisco wa Asizi. Kweli hawakumpangia Mungu cha kuwapatia. Waliacha mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani yao. Nasi ndugu zangu wapendwa, tuwe tayari wa kukubali matakwa ya Mungu yatimizwe ndani yetu. Na tukienda mbele ya Mungu kuomba, ni lazima tuwe na uvumilivu. Kwa uvumilivu wetu tutaokoa nafsi zetu. Yesu alisema, kwa uvumilivu wenu mtaziokoa nafsi zenu. Wengi wameangamiza maisha yao kwa kukosa uvumilivu. Wengi wamekosa mengi kwa kukosa pia uvumilivu. Tuokoe nafsi zetu na maisha yetu kwa kuwa na subira. Usiharakishe, usihangaike haraka haraka. Mungu anakupa nafasi ya kumsali. Unaposali basi ujue hapana ni mojawapo pia ya majibu ya Mungu. Kuna jambo ambalo Mungu akilifanya, akikupa, utaishia tu kujivuna, na Mungu anajua kabisa utaharibu maisha yako na utapotea. Kwa hiyo wakati mwingine hapana. Ukimya wa Mungu si ujinga. Ukimya wa Mungu si kwamba Mungu hayupo, yupo. Jifunze kuwa mvumilivu. Tulia wakati wa Mungu ufike. Na wakati wa Mungu ukifika, Utashangaa, utaona yatakayofanyika. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akupe neema ya uvumilivu, akupe neema ya subira, akupe pia neema ya kukiri nguvu ya Mungu iliyofanya kazi katika maisha yako. Akubariki na kukulinda na kukutunza na kusimamia Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.